Alexander TV for professional update.
Piskali.
Mtoto mkali, mtamu.
Au sio bana? Unyama. Ah, tuoneshe kitu kimoja kwa mnapendana hapa.
Ah.
Mpe kiss la mahaba.
Hey.
Yeah, mpe kiss la mahaba.
Eh?
Kiss la mahaba. Tuaminie kweli au sio? Ebo?
Afu wewe ni mbe. Ni waongo.
So umbea. No. Tuamini kani mapenzi yake.
Oh, baby.
Ah, hiyo ni kisi ya mtoto, danganya toto hiyo, tunaielewa.
Toka.
Oh, oya.
Tunaielewa danganya toto hiyo.
Wewe.
Oya, unazingua.
Kuna kiss na kuchumu, hiyo umemchumu, haujamkisi.
Eh?
Ah, hujamkisi hiyo.
Ah.
Umemchumu. Hiyo ni chumu, sio kisi.
Amna. Ah, basi tuambie tuvue na nguo ili tuamini.
Hapana.
Tuambie tuvue na nguo hapa, tuvue na nguo.
Ah, mkisi, mkisi. Ah, mimi na hamu yangu ni mkisi tu.
Ah ah. Kisi haitoshi. Haitoshi, haitoshi. Wewe tunataka uamini ndio tuvue na nguo hapa ndio iwe unyama kwa sababu kwa hiyo unahisi labda kisi yenyewe ndio siwezi nikaonekana nadanganya.
Yeah. Ah, mkisi. Ah, afadhali kisi ionekane. Inaonekana hata mahaba kweli hapo. Mahaba moto moto.
Na mpaka kisi tu.
Yeah. Yeah, kisi.
Baby.
Wow, la.
Oh, baby unaniua huko. Sasa sielewi. Eh? Kawaida.
Atacheza mapiano.
Ah, wewe paka tu. Kila kitu kitakuwa shwari. Ah. Baby unaniua, unaniua baby. Haikuniuma. Nikunogelia. Haya maji uliyachemsha au uliyafanyaje?
Semaje?
Mbona yapo vizuri haya maji haya.
Sana.
Sielewi. Sielewi.
Obio haelewi.
Mwanangu niko tabani huku, nimekamatwa huku, nimeshikwa huku. Sielewi. Sielewi mami. Sielewi kabisa.
Hata kibusu cha kwa mbali. Mwicha chenu simuole mbota chajeshimia.
Wewe pia nusu mami. Wewe mwana tamuelewa huyu. Sielewi.
Ki?
Fisto usha kuosha wewe. Usha kuosha wewe.
Kristoni masahani aweza kaosha.
Eh? Sielewi.
Acha avuze si mali yake yote.
Tayari hapo.
Unajisikiaje? Unajisikiaje? Uko fresh? Kwa sababu unimwagie maji.
Kabisa. Nikumwagie maji.
Nimwagie maji.
Tayari. Nikumwagie mengine.
Nimwagie kwa sababu hapa sielewi. Nasikia baridi, nimwagie maji ili tumalize.
Ehe.
Baba bana, shima jungo ngaji manga.
Ah, ye.
Mimi naelewa kwamba kwako ni kipengele Obio. Ndio umepata fursa, ogeshwa tu.
Hapo hivyo imeisha mzee, hapo imekamilika.
Bado huko nyuma.
Sielewi.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback A4G. Leo kama unavyomuona jamaa anapitiwa pitiwa na mama la mama, au sio bana? Mahaba ndindindi, Obio pamoja na Chocolate, au sio? Amepata muhaho. Oi, inakuaje?
Freshi.
Uko poa?
Si jambo.
Misha vipi?
Ziko freshi.
Naona mahaba sio kitoto.
Ah, kawaida.
Kawaida sana.
Yeah.
Da. Inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Kama kawa.
Misha vipi?
Kumshukuru Allah.
Da, nakuona mzee baba.
Pambana brother.
Una miaka mingapi uogi?
Oya.
Ah?
Acha kuzingua bwana. Hii rangi hii inafanana sijaoga hii.
Una miaka mingapi uogi?
Miaka brother hata 10 kwa sababu kwa leo sielewi.
Da.
Nimepata.
Umepata. Umepata nini?
Chaguo.
Nini?
Chaguo.
Chaguo la moyo.
Ndoto.
Ndoto. Au sio?
Yeah.
Ndio kama ufanya hadharani.
Nifanya zarani.
Yeah.
Hamna.
Ah, hadharani hapa.
Brother, mimi nifanya mapenzi. Hamna. Mapenzi tu, mahaba tu brother.
Mahaba.
Yeah.
Lakini kwa nini uliamua kufanyia mahaba yako hadharani public sana?
Public hapa ni kwangu. Umeona mtu hapa?
Hapa ni kwako. Ah, lakini ingekuwa ipo inbox, ingekuwa ipo ndani au bafuni, lakini kwako tumekuona upo nje hapa.
Unajua Unajua brother, sio kila kitu kinahitajika kifanyike ndani.
Yeah.
Vitu vingine hata jua na yenyewe inahitajika na ndege zitizame kama kuna wapenda nao.
Au si?
Ndio.
Zisisawe kama zinapenda nao.
Hey, kuna wapenda nao.
Da.
Yeah.
Naona na kupetipeti.
Mtoto kanielewa huyu.
Nakuelewa.
Yeah.
Sio.
Yeah.
Kubali hiyo.
Sana brother.
Okay, Mamlo, ilikuwaje mpaka ukaamua umtolee nje na umugeshe hapa nje?
Maamuzi tu.
Maamuzi.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho mliridhia.
Yeah, maamuzi, kwani shida iko wapi?
Okay?
Hey, maamuzi, kwani tatizo liko wapi?
Kwa mnapendana sana.
Ah, yani sana tu.
Au sio?
Mm.
Lakini tukiangalia kwa mazingira hapa kwetu swala kama na hili halijawahi kutokea. Sasa kwa nini imetokea na style kama na hii?
Unajua kila mtu waga na maisha yake na kila mtu waga na lifestyle yake. Sawa.
Yeah.
Haimaanishi kwamba mtu akitaka kufanya kitu ndo kiwe kila mtu ameshafanya.
Yep.
Eh. Kwa hiyo mwingine atakayejisikia afanye na ambaye atakayeona ni makosa ni kwa upande wake, lakini mimi nipendeza.
Au sio?
Yeah.
Lakini tukiangalia kwa mila na desturi za Kibembe, hii hapa haijaruhusiwa Kizo. Inakuwaje sasa wewe unafanya mahaba hadharani, watoto wanashangilia?
Hivi brother ni mbembe.
Mimi Mbembe.
Hivi watoto umeona mtoto hapa?
Mila za Kikongo.
Mila za Kikongo.
Yaani za Afrika kifupi.
Udogo tatizo hujaoa.
Ah.
Ukioa utaelewa. Hore.
Kwa hiyo umepagaa.
Mimi nipagawe. Nitapagawaje na mtoto mzuri yupo? Hore.
Ah, umepagaa mpaka ukaamua tuoneshe majirani kuwa tunapendana.
Unajua brother, nimeamua kufanya hivi kutokana kwanza na unajua kelele zilikuwa nyingi. Obio hana hivi, Obio havaa. Sasa nionyeshe kama namiliki na mimi.
Unamiliki piskali.
Mtoto mkali, mtamu.
Au sio bana? Unyama. Ah, tuoneshe kitu kimoja kwa mnapendana hapa. Mpe kiss la mahaba.
Hey.
Yeah, mpe kiss la mahaba.
Eh?
Kiss la mahaba. Tuaminie kweli au sio? Ebo?
Afu wewe ni mbe, ni waongo.
So mbea. No. Tuamini kani mapenzi yake. Ah, hiyo ni kisi ya mtoto, danganya toto hiyo, tunaielewa.
Toka.
Oya.
Tunaielewa danganya toto hiyo.
Wewe.
Oya, unazingua.
Kuna kiss na kuchumu, hiyo umemchumu, haujamkisi. Ah, hujamkisi hiyo.
Ah.
Umemchumu. Hiyo ni chumu, sio kisi.
Amna.
Basi tuambie tuvue na nguo ili tuamini.
Hapana.
Tuambie tuvue na nguo hapa, tuvue na nguo.
Mkisi. Mimi na hamu yangu ni mkisi tu.
Kisi haitoshi. Haitoshi, haitoshi. Wewe tunataka uamini ndio tuvue na nguo hapa ndio iwe unyama, kwa sababu kwa hiyo unahisi labda kisi yenyewe ndio siwezi nikaonekana nadanganya.
Yeah. Mkisi. Afadhali kisi ionekane, inaonekana hata mahaba kweli hapo, mahaba moto moto.
Na mpaka kisi tu.
Yeah, mkisi.
Baby.
Wow, la, nakubali au sio bana?
Kawaida brother.
Jamaa amepagao.
Ami pagawe.
Da.
Ah, kawaida.
Okay.
Yeah.
Kweli tulimzoea Obio alikuwa ni mtu ambaye akimpiga sana Ray Scan vita kuwa amekalia matukio tukio. Kwako inakuwaje na wewe umeanza matukio?
Ah, brother, kumpiga vita anafanya matukio na mimi nimeanza matukio.
Yeah.
Inategemeana matukio na kazi.
Okay.
Ya nafikiri sasa hivi mnanifuatilia kwenye media Alexandra. Nafikiri hata ukitoka hapa sasa hivi ingia kwenye channel yangu, andika Kizzo Boy, usipoona kazi ndio utaongea kama nafanya matukio.
Lakini Ray Scan anafanya matukio na kazi pia.
Niambie jina lake la YouTube au channel yake yoyote.
Channel yake. Yupo bado, yupo kwenye lebo yule. Yupo kwenye lebo.
Sasa ndo unasema matukio na kazi. Brother, mimi nafanya kutokana cha kwanza, huyu ni mpenzi wangu na unajua ni mimi ni msanii nafanya kazi ya music, na kwenye page yangu mimi siwezi nikaweka eti ndo nime na mpenzi ona hizi na wana upload kazi yangu, na kitu kama media ni kitu kinaweka habari tofauti tofauti, na ndio maana nikaamua kuja kwenye media.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Kwenye media.
So eti mpaka eti ndo unaweza kusema eti niegemee kwenye matukio, hapana. Ukiandika Kizzo Boy ya Obio utakuta kazi zangu pale.
Au sio?
Yeah.
Da. Lakini tulimzoea Kizzo Boy alikuwa ni mtu sana ambaye alikuwa anaweka mpenzi wake inbox. Kwa nini Chocolate kutoka naye tu na kamweka public?
Nafikiri kabla hujanifahamu ya mpenzi wangu wa kwanza ukanioji alikuwa ni nani?
Mpenzi wako wa kwanza kukuoji? Mpenzi wako wa kwanza alikuwa ni nani?
Yeah.
Kwani unamfahamu?
Unamfahamu mwenyewe.
Alikuwa ni nani?
Si mbea bana.
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Chocolate.
Wa kwanza ulisema wa kwanza kupiga naye interview afu ukamtambulisha mpenzi wako wa kwanza alikuwa ni nani?
Chocolate.
Chocolate.
Yeah.
No, sio wa kwanza kwa sababu tulizungumza kuwa before ulikuwa una tabia ya kutambulisha wapenzi wako kwenye media. So naona kuingia kwenye au kuzama kwenye penzi la Chocolate, ukaamua kumtambulisha moja kwa moja ukamweka public.
Na sababu
Sababu gani?
utaiona.
Ipi hiyo? Ipi hiyo?
Unasoma matangazo ya before brother.
Ipi hiyo?
Utafahamu.
Lini? Lini?
Suni tu.
Suni lini? Lini suni?
Brother. Unajua mara mimi kuweka public, So eti ndo nilikuwa sina demu, sina nini, hamna. Tulikuwa tumeachia. Na mpaka mimi nikaamua kuweka public. Wewe mwenyewe unajua kashfa nilizozipata hapo, kuna mademu fulani madangadanga hapo waliongea sana.
Madanga. Yeah.
Waliongea mengi sana, lakini nikaamua sasa niwaonyeshe kama nina uwezo. Na uwezo wa kumiliki zaidi yao.
Una uwezo. Okay.
Mtoto mzuri, mtamu, mwenye jina nzuri, mwenye rangi nzuri, mwenye macho mazuri, ndio huyo hapo unayemuona.
Mtoto mzuri. Tamu.
Yeah.
Mwenye jina zuri.
Yeah.
Mwenye macho mazuri. Mtamu.
Mtamu.
Unafaidi? Naona unafaidi.
Ah, bro, usije kufaidi brother, unamiliki chombo hii.
Chombo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay, Mrs. Chocolate au Mrs. Obio. Nikiongea Mrs. Obio nakosea?
Hapana.
Na naongea kweli?
Kweli.
Au sio? Okay? Vipi? Una neno gani la kuambia Machuchu Sniper?
Machuchu Sniper watulie.
Okay.
Ya watulie na wasike, wasichukue muda sana kufikiria maisha ya watu, wachukue muda sana kufikiria maisha yao, Wataishije, itapendeza zaidi. Kwa maisha yangu mimi wayaone kama yalivyo. Umeona, nimeamua kuishi hivi, naamua kufanya kile chochote kile ambacho mimi najisikia mimi kama mimi. Umeona, ina maana hata kama waseme waendelee kuongea sijui ni hivi na hivi na hivi, yani hata wakisema hakuna kitakachobadilika.
Okay.
Yeah, hakuna kitakachobadilika na hakuna ambaye anaweza akawa kama mimi na wala mimi siwezi kuwa wao.
Okay. Unahisi ni tofauti gani ambao uko nao au unapishana nao wewe na wao?
Tofauti ni mkubwa, mimi sio kigoda.
Wewe sio kigoda. Okay. Na tofauti mwingine?
Mimi sio ya utofauti mwingine wanajua kama mimi ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Hivi tungependa tufahamu maana halisi ya neno Chuchu Sniper.
Maana halisi ya Chuchu Sniper.
Yeah.
Chuchu Sniper yani ni nikiongelea neno chuchu, si unaelewa? Si unalijua chuchu?
Chuchu naelewa.
Si unalielewa?
Yeah, ila watazamaji nafikiri mnaelewa na nyinyi pia. Au sio?
Lazima waelewe kwa sababu chuchu ni neno ambalo linafahamika, kila mtu anajua chuchu ni nini. Chuchu waga kuna vikopo fulani vya watoto vile vya kupea maziwa. Uonage pale waga kuna chuchu, ile ndio inaitwa chuchu ile.
Okay.
Umeona? Kwa ukiangalia ile pale unaonaga kuna kuaga, unaweza ukasema kuna chuchu ndefu kama mimi.
Oh.
Ushikonaga kuna chuchu ya kumnyonyeshea mtoto kubwa kama mimi. Haipo, kwa waga ni ndogo.
Aha.
Kwa na wenyewe vile vile ni wadogo vile vile. Kwa wale ni machuchu sniper.
Aha.
Edwin siwezi kumuita chuchu sniper.
Okay.
Hapana.
Ni nani?
Wale pale ndo mapiskali. Kwa sababu piskali lazima ni piskali, ni mrefu, ya ana sura iliyonyooka, ya tena ni mwanamke ambaye ana maisha yake.
Edwin ni Peskali. Aha. Okay.
Umeona? Sasa wewe mafuta unaopaka 3500, chubu 2500, unaona utajitaje piskali? Yeah.
Makubwa hayo.
So makubwa iko hivyo. Kwa mapiskali ni wale watu ambao wana muonekano, wale wanaonekana, akisimama mbele ya mtu anaonekana.
Okay.
Yeah.
Lakini mbona umeamua kumwongelea Edwin? Au Edwin kulikuwa na kuna relation gani hapa?
Hamna, nimetoa ni mfano kwa sababu unaongelea kile kitu ambacho kipo, kitu ambacho kinaonekana.
Yeah.
Umeona? Mimi nina kawaida. Ukiwa una ubaya mimi nitakwambia kwa ubaya wako vile vile, siwezi nikakuogopa.
Lakini yupo Tina Brenda pale, hujamwongelea?
Tina Brenda hapana. Tina Brenda waga ni sio mrefu, sio mfupi. Ipo kati kwa kati na ndo sawa sawa na dada Rechopia. Rechopia pia naye sio mfupi, sio mrefu. Wapo kati kwa kati.
Au sio? Ndio machuchu snap pale.
Hapana, hao ndo nazungumzia mimi, ndo mapiskali. Machuchu sniper ni wale wafupi sana.
Au sio? Oza, inakuwaje?
Fresh.
Unamzungumziaje Tina Brenda?
Simjui huyo.
Kumekucha, au sio bana? Kizzo Boy anasema mjui Tina Brenda, au sio? Mjui?
Simjui.
Utaniambia ule aliyefanya nayo kazi alikuwa ni nani? Kizzo Boy alifanya na msichana fulani, mdada fulani mzuri sana hivi, alifanya naye kazi. Utatuambia kama ni nani ule. Alikuwa nani vile ule?
Nani?
Ule dada ambaye alifanya naye kazi.
Mimi nimeshafanya kazi na madada wengi. Nilifanya kazi na Edwina, nikafanya kazi na Zela, nikafanya kazi na Bahati, sio na Brenda.
Kumbe tena unamfahamu.
Nani?
Tina.
Ndio maana nimesema sio Tina Brenda.
Da, ule wimbo ulikuwa unaitwa sijui My Love kama My Baby hivi.
Tina Brenda simjui brother, achana huyo bro.
Unamjui? Au kwa sababu umemuona chocolate hapo?
Simjui. Yeah, ukiona kizuri sawa wabaya.
Au sio bana?
Yeah.
Kwa Tina Brenda mbaya.
Mimi sijasema ni mbaya brother. Mimi sijasema ni mbaya.
Okay.
Ona. Brother, acha tu tuachane na huyo.
Tuachane naye.
Yeah.
Tina Brenda Piskali ile.
Piskali.
Yeah.
Kwa nani huyo?
Kwa Mr. Rubio. Oh, nakumbuka siku ile, oh Tina nisamee, nakupenda sana, turudi kama mwanzo. Nakumbuka verse zako za siku ile.
Brother, unajua mimi bana unajua nini brother? Mimi naweza nikasema ule demu mpaka naweza nikasema tu ule demu mpaka nimesema simjui. Kauli zake chafu.
Kazi zake chafu.
Yeye amesema nijui na mimi baba simjui.
Unjui. Lakini ulimuomba msamaha mingi sana.
Mimi muombe msamaha brother.
Hapana, mimi siwezi kuomba msamaha mwanamke mwenye aliwahi kuja. Mimi ndo bwana. Kama Tina Brenda ameamua kutoboa hapa, alikuja akaniambia bwana Obio, nataka brother. Ona kuna vitu vingine tunatakiwa tunavificha tu, unaona?
Yeah.
Tunavificha lakini tunakausha tu brother.
Au sio?
Yeah.
Ah. Nakubali yako hiyo.
Yeah.
Umjui Tina Brenda.
Ah, brother mimi simjui. Ukiongea sana brother naweza nikatoa mengi ya moyoni, unaona?
Da.
Hey, simjui.
Tina Brenda.
Ah, chana lebo lebo ule.
Au sio?
Yeah.
Ah. Nakubali yako.
Yeah.
Okay? Na Mr. Obio aliachia tukio lingine la remix ya Mike Mabamba. Ah, ilikuwa tukio ya Mike Mabamba, sorry. Ilikuwa tukio ya Mike Mabamba, ukaunguza mpaka nyasi pale. Vipi kuhusiana na ile tukio nalo pia?
Ah, tukio kama lile brother ilikuwa ni kusupport tu ndugu yangu pale Dako.
Okay.
Ya, ili kazi yake watu waelewa. Wewe mwenyewe umeona nilivyofanyiwa pale, watu wakaelewa, wakaenda kuifuatilia. Ya, vitu kama vile tunakuwa tunazifanyia hata challenge, kazi zetu mnaziupload nyewe kama media, kazi zetu zinaenda. Unaona hata wewe mwenyewe umeona kazi ikaingia soko. Ya, bahati mzuri Mungu akasaidia nikaifanyia remix. Naona remix yenyewe inatembea vizuri. Sasa hivi leo Dako kazi yake iko soko. Yupo sokoni, unaona? Ya, vitu kama hivyo tusapotiane, unaona?
Au sio?
Ya, tuishi kwa kusapotiana ndo vizuri.
Unyama mwingi.
Sana tu.
Okay? Labda kuna neno lolote la kuzungumzia kuhusiana na remix ya ngoma yako wewe pamoja na Dako, ngoma yenu ile Mike Mabamba remix.
Mimi naweza nikasema tu wasanii wenye walisikia majina yao mle na wenye wamejihisi wanisamehe kutokana na nini, lakini nimeongea kutokana na vitendo ya wanavyofanya.
Okay?
Msanii unakuta unamchana mwenzako, ya unafanya mziki tu wa kutukanana, lakini haufanyi mziki kivile. Kuna wengine wanaekalia matukio kuliko kufanya kazi, unaona. Tufanye kazi, unaona. Haya ni matukio tu, unaona. Hii ni kama vile maigizo, unaona. Japokuwa mimi nilikuwa na mtoto mzuri hapa, hamna, hawezi kuwa hamna.
Kwa haya ni maigizo. Haya ni maigizo. Ni real.
Nipo serious na kazi nafanya.
Upo serious? Ah.
Hey.
Nakuona.
Brother vizuri sana bro. Wengi wanaonaga Obio anajiita hapa, anajiproud. Mimi siwezi nikajiproud. Ona? Yeah, kwa sababu mimi kazi zangu ninazozitoa ni nzuri. Yeah, ona ni nzuri, zinaenda vizuri, watu wanazipokea. Na kingine naweza nikasema tu mimi sina mtu wa kufanya matukio, na ukiona mimi nimefanya kitu nipo serious.
Okay?
Yeah, kwa sababu mnajua wala mwisho wa matukio mtu nikumbuka.
Au sio?
Mimi nipo serious, niko na baby mama Chuchu Snap hapa, mkali wa mama Chuchu Snap.
Mama? Ah, ndevu hajiheshimu, nakumbuka, ndevu hajiheshimu.
Brother mimi ndevu za brother, oh, ndevu zangu brother, wape onyo. Wape onyo.
Ah, ndevu hajiheshimu.
Achana nao.
Acha na nao.
Ah?
Waone huruma.
Wale huruma.
Brother mimi sikudanganya.
Ndevu zimekaakaa.
Ndio maana nikawaletea kifaa.
Au sio?
Mimi sijibizana na wanawake, labda wanawake wanajibizana na mwanamke mwenzao.
Au sio?
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Okay? Labda kuna lolote la kuambia mashabiki?
Cha kuambia mashabiki waendelee kufuatilia kazi zetu.
Yeah.
Leo wanatuona kwenye Alexander TV, waende kutufuatilia kwenye chaneli zetu, kwenye Kizzo Boy Obio utapata kazi mbalimbali. Wasikose kufuatilia Alexandra TV kwa sababu bila Alexandra usingemuona Obio leo, kwa sababu Obio muda wote nakuwa nazunguka kwenye Alexandra ili niwape matukio mbalimbali, niwatambulishe vitu vizuri vizuri.
Au sio?
Leo naweza nikawatambulisha shemeji yenu, kesho naweza nikawatambulisha mafanikio yangu.
Okay.
Yeah, kila kitu kikawa Konki Master, yeah.
Konki man. Okay.
Yeah.
Labda kuna neno lolote kuhusiana na ngoma yenu remix ya Obio featuring Dako.
Mimi naweza nikwambia tu watu sasa hivi ile kazi ipo out, unaweza kaandika Dako featuring Kizzo Boy Obio, kazi utaiona na ni kazi nzuri ya kubwa sana tena yenye kuelimisha sana tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Labda kuna lolote la kumwambia Chocolate.
Chocolate naweza kuomba tu usiwe na wasi. Suni hapa naweza nikakupeleka nyumbani kwa wazazi wakakuelewa, ila japokuwa kabla tujaenda suni, lakini nahitaji tu uzidishe mahaba, kwa sababu kwa hali hii ninayojisikia ni hali kubwa sana, unaona?
Au sio? Yeah.
Ya, nataka uzidishe kwa sababu ili na mimi niendeleze upendo kwako.
Au sio?
Unasikia mami? Okay.
Neno la mwisho kwa Mr. Obio.
Nampenda sana.
Nampenda. Umekufa umeoza.
Yaani mimi nimeshamaliza.
Au sio? Okay, lakini naona kama jamaa anasikia baridi vile. Vipi hakuna chochote cha kumfunika hapo? Eh? Afunikwa aingie ndani, naona atakaukia hapo jamaa huyo.
Atakaukia hapo huyo. Eh? Ufunike huyu jamaa. Jamaa ameshakauka. Au sio bana? Jamaa limekauka hilo.
Sielewi.
Auelewi?
Ah, wazee funga bi mkubwa funga.
Au sio?
Azee. Sielewi.
Da, auelewi.
Sielewi.
Umepagawa.
Sielewi nimepagawa. Pagawa.
Kizzo Boy Obio. Au sio bana? Unyama ni mwingi. Viatu hivi hapa. Da. Jamaa amezama huyo. Au sio bana? Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback A4G. Ulikuwa nami mwanzo mwisho katika kipindi hichi cha Kizzo Boy Obio pamoja na Mrs Chocolate. Ilikuwa ni mahaba ndindindi, mahaba mubashara. Kulikuwa viswaswadu vingi sana hapa, au sio bana? Endelea kufuatilia Alexander TV Online ili kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka kwetu. Behind the camera niko na mwanangu Pichan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.